Ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu, subscribe, like, comment na share YouTube channel yetu Yammy Yami TZ.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu Yammy Yami TZ kuwa hapa nasi siku ya leo, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 4 katika Nashid kwa bibie ama kwa mtoto Hashyat Kid ambaye amesikika katika ulingo huu wa Nashid na kazi zake zimekuwa nzuri, na leo ni maadhimisho ya miaka 4, lakini pia atazindua albamu yake. Tunafahamu kuwa katika Nashid watoto wa kike nafasi yao ni chache. Unapofikia umri kadhaa wastani wa miaka 9 mpaka 13 inakuwa ndio ukomo wa kusoma Nashid. Hatufahamu kwa Hashyat ikiwa leo ndio ukomo ama la. Hapa ni red carpet. Bila shaka wageni mbalimbali mtaona wakiingia, wasomi wa Nashid wakubwa, mashekhe wakubwa, na kama tunavyofahamu mgeni rasmi wa shughuli hii ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Yammy Yami TZ hatukuwa nyuma, tutakuonesha wageni ambao wataingia hapa, tutazungumza nao kabla ya kuenda ukumbini. Jina langu Wahida Shabani, lakini mpiga picha wangu ni Sulesh Mawezo. Naam, tunaye mmoja miongoni mwa wasoma Nashid maarufu kabisa visiwani Zanzibar. Bila shaka atajitambulisha kupitia Yammy Yami TZ na tutaweza kufahamu yeye ametuandalia nini siku ya leo adhimu kwa Hashyat Kid. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Yusuf Kalipso, ni munshidi. Kiufupi kwamba tupo katika swala la anashid katika tamasha la Hashyat Special Day kutimiza miaka 4 katika tasnia ya anashid, na insha Allah tunatarajia kwamba atazindua albamu yake, albamu iliyokuwa nzuri, imekamilika kila idara, na nafikiria mukae msubiri tu muda ukifika, basi insha Allah tutaizindua rasmi.
Na kuna utaratibu wowote kwa mtoto wa kike kwenye usomaji wa Nashid?
Utaratibu upo na tunapoelekea kwamba itafikia wakati litajulikana rasmi, na kwa muda huu ndo Hashyat anakwenda kuadhimisha ile miaka yake 4, na tunatarajia kwamba itakuwa ndo stop katika masuala ya anashid inshallah.
Kwa nini iwe stop katika masuala ya Nashid? Kwa nini kipengele hiki kimewekwa kwa watoto wa kike?
Kwa sababu kama tunavyojua wanawake wanatakiwa stara katika masuala ya sauti zao pamoja na miili yao. Sasa inafikia wakati kwamba tumeona sasa anamtimiza miaka 12, anatoka anaingia 13. Sasa tumeona bora kwamba aliposoma alipofikia ndo imefikia ndo tamati inshallah. Ndio maana tukaandaa jambo hili kwa ajili ya Hashyat kuzindua albamu yake, pia huwa ndo atakuwa ndo basi katika masuala ya anashidi inshallah. Na tunataka iwe kigezo kwa watoto ambao kids wengine ambao wamo katika tasnia hii ya anashid. Inapofikia wakati kwamba yule mtoto kaona kwamba hapa basi wazee wao au watu wanaosimamia wahisi kwamba bana hapa ndo inatosha kwa huyu mtoto kuendeleza na swala la nashid kwa upande wa kina mama au watoto wa kike. Lakini kwa upande wa kiume hawajakatazwa, muda wowote wao wanaweza wakafanya wakaendelea na nashid inshallah.
Katazo hili lipo kwa upande wa dini ama ni?
Katazo hili liko upande wa dini, upande wa dini. Kama tunavyojua mwanamke anatakiwa ni stara, ni sauti zinapotoka nje ya kwa media au katika nje ya sauti kubwa inakuwa kidogo mtihani.
Bila shaka mwenyewe mhusika hasa wa shughuli hii Hashyat Kid nipo naye hapa akiwa na bibi yake kipenzi. Bila shaka Hashyat anaonekana alivyopendeza akiwa na bibi yake. Hashyat, umependeza?
Asante.
Vipi hali kwanza?
Nzuri, alhamdulillah.
Unajisikiaje siku ya leo?
Anajisikia furaha.
Tutarajie nini? Utatuonyesha nini leo?
Vitu vingi tu pamoja na albamu yangu ya miaka 4.
Watu wanajiuliza ni Hashyat Kid tu, bila shaka una jina ambalo wazazi wako wamekupa. Jina lako kamili ni nani?
Hashyat Ramadhan Jussa.
Hashyat Ramadhan Jussa. Na albamu yako itakuwa na kasida ngapi?
5.
Kasida 5.
Nashid.
Ipi na ipi?
Ya mwanangu, Taifa la Kesho, ya Kiarabu na nimesahau.
Zote utaziperform leo?
Sijui.
Hujui utafanya nini na nini, lakini unajisikiaje?
Furaha alhamdulillah kwa kuwa watu wamenisupport na kuja katika tamasha langu.
Asante. Bila shaka na Yammy Yami TZ hatukuwa nyuma. Hapa tunaye bibi, naye atakuwa na yake ya kuzungumza akiwa ameongozana na mjukuu wake. Asalamu alaykum.
Alaikum salam, habari ya kazi?
Nzuri, jina lako nani bibi?
Naitwa Hamida Abdallah Huweshil Hashil Khamis.
Ni bibi haya.
Ya, mimi ni bibi wa Hashyat na ni mlezi wa Hashyat.
Mafanikio ya Hashyat hatuelewi nyumbani anaishi vipi, labda na baba na ndugu na kaka, lakini ni binti ambaye mashallah amefanya kazi nzuri. Nani hasa yupo nyuma yake?
Kwa sababu bado sijafanya matayarisho wa kuwa nyuma yake, lakini nimo katika matayarisho kwa sababu nina wajukuu takriban 13. Sasa sijajua nani anaweza kushika nafasi ya Hashyat, lakini wapo ambao wanafanya zoezi na inshallah biidhnillahi anaweza katokea mrithi wa Hashyat. Nategemea hilo.
Hiki ni kipaji ambacho kipo katika familia ama ni Hashyat peke yake?
Niseme ni sawa kwamba kipaji tunacho sote katika familia, tumezaliwa na vipaji. Nashukuru kwa hilo, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ametupa, niseme ametupa bahati nzuri katika familia yetu.
Ilikuwaje mwanzo wa Hashyat kusoma nashid
Mwanzo wa Hashyat kusoma nashida ni kusoma Qurani, kwa sababu nilimwanzisha class Quran. Kwa hiyo alipata zoezi kwa kusoma, ndipo alipoweza kusimama kwa miguu yake kama Hashyat.
na familia mkampa support mkamsukuma?
Tulimpa support, tukamsukuma kwa sababu anaweza. Kwa hiyo madamu anaweza, tukampa hiyo kwa sababu fursa nayo, uthubutu anao, tukasema wacha go ahead, mwache afanye kwa sababu ana uwezo wa kusimama bila kusimamishwa. Kwa hiyo sisi tulimsupport baada ya kumuona yeye ana uwezo wa kusimama.
Mashallah. Hashyat, vipi skuli?
Alhamdulillah vizuri.
Uko darasa la ngapi?
Form 1.
Na wanasema kwamba mtoto wa kike unapofika umri unaacha kusoma nashid. Labda we umejiandaa na hili?
Ndio.
Na kama ukiacha utaendeleza nini ama utabaki tu nyumbani?
Nitaendeleza masomo.
Utaendeleza masomo. Lakini kama watoto wa kike labda hii kuacha kusoma nashid mnaipokeaje nyinyi?
Tunaipokea vizuri kwa sababu ndio ilivyosema katika dini.
Mashallah, mambo mazuri mtazamaji wa Yammy Yami TZ, bila shaka tutayafaidi tukiwa ndani. Hashyat ndo kama hivyo amefika akiwa na bibi yake, tutarajie mengi mazuri. Endelea kuangalia Yammy Yami TZ.
Mamangu, mamangu, mimi nakupenda.
Mwanangu, mwanangu, nami nakupenda. Nashid nzuri hiyo naipenda. Na Hashyat, ulipobuni hii mama yako alikushauri kusoma nashid hii?
Nilisoma na Yusuph Abdi. Alisema kwa nishasoma nashidi ya mama na baba, kwa nini nisisome? Ndo tukatoa nashidi hiyo.
Lakini nashid ipi katika ulizosoma ambayo unaipenda sana?
Hiyo na ya mama. Umenilea kwa wema hadi hapa nimekuwa.
Mashallah. Na leo umevaa umependeza, nani alikuandaa tangu asubuhi?
Mama.
Kwa hiyo tutakuona stage ukiperform leo eh?
Insha Allah.
Unawaambiaje watoto wenzio wa kike ambao wanataka kusoma nashid ama wanajaribu kusoma nashid?
Wasome ili waendeleze maadili ya Kiislamu na pia wakifikia umri waache.
Bismillahi mashallah, bila shaka ninaye mama hapa, mzazi wa HASHYAT Kid, akiwa yeye ndiye mama shughuli aliyebeba shughuli hii ya leo nzima, kuanzia maandalizi, harakati za kufuatilia huku na huku mpaka shughuli ikafikia hapa. Atatuelezea changamoto za kufuatilia haya mambo yote, lakini pia vipi amemlea HASHYAT Kid kuanzia tangu utotoni na mpaka leo kufikia siku ya leo, nayo pia ataizungumzia vipi. Tutaanza na jina lake.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Salma Maalim Hamis almaarufu Ukhti Suria.
Ni mama mzazi.
Ni mama mzazi wa HASHYAT Kid.
Hebu tuelezee shughuli hii ulipambana vipi kama mwanamke mpaka leo ikasimama?
Kiukweli kitu chochote ni nia.
Unapotia nia na ukamwamini Mwenyezi Mungu na ukamuomba Mwenyezi Mungu, basi inshallah hakurejeshi nyuma, hakutupi kabisa. Na ndio maana anasema kwamba uduni fastajibu lakum, niombeni na nitakupeni. Kwa hiyo namshukuru Allah kwa kunijalia na kunipa nguvu kuwezesha kufikisha leo siku hii ya Hashyat na kumfanyia sherehe ikawa kama ni kumbukumbu katika maisha yake.
Hashyat ni mtoto wa aina gani?
Kiukweli Hashyat ni mtoto ambaye ana kipaji, ana vipaji vingi vingi sana mbali na nashidi. Kwa alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mtoto mwema, mtoto mwenye vipaji. Allah nikuzie na wakuze watoto wenzangu pia.
Amin ya rabbil alamin. Labda tutarajie baada ya shughuli hii ya leo kwisha, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 4 katika Nashid ya Hashyat Kid, lakini pia tunatarajia atazindua albamu yake. Tutarajie nini baada ya hapo?
Baada ya hapo tutarajie Hashyat ya kwamba kwanza baada ya uzinduzi wa nashidi yake na event hii ya leo ya miaka 4 kutimiza kuanza nashidi, kwa kwanza itabidi tutulie kwanza, kwa sababu kama mnavyomuona Hashyat bado ni mdogo na anasoma, na hitaji nimsomeshe kwanza kwa nguvu zangu zote, ingawa bado anasoma hajaacha, lakini asome zaidi. After hapo inshallah kuna vitu ambavyo nimeviweka katika akili yangu ni kwamba ataendelea navyo inshallah, lakini kwa sasa baada hili tutatulia kwanza aendelee na masomo yake.
Na unawaambia vipi wanawake wengine ambao watoto wao wana vipaji kama vya Hashyat ama vya aina nyingine?
Mimi wazazi wenzangu, ndugu zangu wa Kiislamu, nawahamasisha wakiwamuona mtoto ana kipaji basi wasirudi nyuma, waache watoto wajiachie, kwani watoto wanaweza, wakiwezeshwa wanaweza, watafanya vitu vizuri. Wasiwaache watoto wakakaa tu wakajisikia kwamba mtoto ana kipaji lakini akaachiwa. Wawezeshe inshallah biiznillahi, na watoto wanafanya vitu vizuri sana.
Bila shaka hii miaka 4 ya Hashyat katika Nashid alikumbana na changamoto, lakini kwa sababu yeye ni mtoto ana mama, hizi changamoto wewe kama mama ulizibeba. Ni changamoto ipi ambayo hutaweza kukaa kuisahau kwa miaka yote hiyo ya Hashyat?
Ni kweli changamoto zipo za kibinadamu, kwa sababu ukiwa mwanadamu katika dunia huwezi kuishi bila changamoto. Na nikiwa kama ni mzazi nilijitahidi zile changamoto kuzibeba na kuzikamata ili nisiweze kumuonesha kitu gani kinachoendelea. Lakini mimi mara nyingi napenda kusamehe, na kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji kusamehewa pia, si mkamilifu. Kwa hiyo sina haja kuzizungumza changamoto gani zilizotokea. Waswahili wanasema yalopita amepita, tugange ajayo inshallah. Mimi nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atufanyie uwepesi sote inshallah.
Amin. Huyu ni mama wa kupigiwa mfano, amelea mtoto wake akiwa na elimu zote skuli na chuoni, lakini pia amekikuza kipaji chake, amekisimamia. Hashyat ni mtoto, bila shaka hakuweza kufanikisha haya akiwa peke yake. Hongera sana.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Amina kwa sote. Karibuni sana.
Amina inshallah. Asante. Naam, naye miongoni mwa wageni ambao wamefanikiwa kuhudhuria hapa wakiwa kama ni wadau ama wapenzi wa kazi nzuri za Hashyat Kid, na ikiwa leo ni siku ya maadhimisho ya miaka 4 ya Hashyat Kid katika Nashid. Bila shaka tutuelezee jina lake na dhamira ya yeye kuwa hapa.
Kwa jina naitwa Ruwaida Hatib Miraji. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumsapoti kijana wetu, ndugu yetu Hashyat Kid katika maadhimisho yake ya miaka 4 ya Nashid.
Kazi zake Hashyat Kid, ukiwa kama ni ndugu ama familia, majirani, unazipokeaje, unazizungumziaje?
Hashyat Kid ni kijana mdogo sana, lakini anafanya vitu ambavyo tofauti, vitu vikubwa. Anapenda kufuatilia kazi zake Hashyat, na leo pia nimeona kwamba si vyema kukaa nyumbani bila kuja huku kumuunga mkono.
Na watoto wengine ambao wanachipukia kwenye Nashid, unawaambia nini?
Waendelee kufanya bidii kwa sababu Nashid ni kitu kizuri. Kwa waendelee kufanya bidii, waendelee kujikuza, naamini na wao watakuwa zaidi kama Hashyat.
Shukran, mashallah, ni miongoni mwa wahusika ambao wamekuja kuhudhuria katika siku hii ya leo adhimu ya Nashid ya Hashyat Kid. Bila shaka na Yammy Yami TZ hatukuwa nyuma. Nipo Wahida Shaban na kameramen wangu Sulesh Mawezo.
Hilwan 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 kalamu rasuli sallu alayhi hilwan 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 ma khuluqin adhimu sallu alayhi. Naam, jina langu naitwa Munshid Sud Khafa.
Sudhafa, ukiwa kama ni munshid ambaye na Hashyat ametokea katika kazi hiyo, na tukijua leo ni miaka 4 ya Hashyat katika Nashid, labda siku ya leo ya Hashyat wewe umejipanga kuonesha nini na unaizungumziaje?
Kuna mambo mengi, kuna nashidi mbalimbali ambayo tumeziandaa kwa ajili ya Hashyat, kwa sababu Hashyat ni ndugu yetu, lakini pia ni ametoka katika mikono ya wengi, ikiwa mimi ni mmoja katika ambaye nimewahi kumfundisha nashid. Sasa inshallah leo kwa ajili ya siku hii kuna mambo mazuri mengi mengi, tuna nashid. Mimi mwenyewe nitaimba nashid zaidi ya 3 kwa ajili ya Hashyat inshallah.
Ukiwa kama mwalimu wa Hashyat ama umesaidia kwa namna moja ama nyingine katika kukuza kipaji chake, labda nini ulikuwa ukiona kama changamoto kwa Hashyat?
Hashyat changamoto kubwa ni kwamba muda mrefu alikuwa analilia kuhusiana na masponsor, ni wadhamini ile kujitokeza, na alhamdulillah mpaka sasa hivi ni hatua kubwa leo kupata wadhamini wakaweza kumsupport na mpaka kufanya kitu kama hichi kikubwa. Kubwa tu ambacho changamoto, yule ni mtoto wa kike, na yule ndikuwa katika ni watu ambao tayari wameshamzoea, ni watu ambao ana mafans wengi wanapenda, lakini katika sheria zetu sisi za nashid, mtoto wa kike akifika miaka 12 ndio hauwezi tena kuendelea katika fani hii kulingana na sheria zetu na kulingana na sheria hasa za Kiislamu, kwamba mwanamke, itikadi zetu tunasema mwanamke akifikia baligh basi sauti yake ni uchi. Kwa hiyo sasa hivi Hashyat changamoto kubwa kwamba watu wanampenda lakini hatunai tena katika jambo hili.
Hii kwa kweli inatuumiza, lakini sasa ni unajua, mara nyingine hata kama unaumia unatakiwa uridhike na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiamua, hata kama unaumia kiasi gani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumelipokea kwa huzuni, tushamzoea na ameshafanya kazi nzuri, lakini sasa Mungu naye ana mipaka yake kwamba ukifika wakati huu unaweza ukasababisha madhara makubwa katika jamii, kwa sababu sauti ya mtoto wa kike au binti ambaye keshakuwa baligha kuinuka mbele ya sauti za wanaume inaweza ikaleta shubhat. Kwa hiyo tunaheshimu yale maamuzi ambayo Mwenyezi Mungu kayatoa na tumeridhika na hilo.
Hashyat akiwa kama ni mtoto sasa anaenda kuacha hii nashi, na nyinyi mkiwa kama kaka katika kazi hii, mnamshauri baada ya kuacha hiki labda afanye nini chengine?
Yako mambo mengi anaweza akafanya durus mbalimbali au darsa kwa kutoa vipande vya hadithi au vipande vya aya na kutoa tafsiri zake, lakini anaweza kuzungumza akatoa ushauri. Nadhani kuzungumza tu mbele za watu au kuzungumza katika media haina tatizo. Hata mashekha wetu wanafanya sehemu tofauti tofauti, kwa hiyo haina tatizo lolote wala hatupingi sisi, lakini ile kughani na kuinua sauti kwa ajili ya kughani na shid na vitu vingine, hiyo ndio inaleta shubhat. Kwa hiyo vitu vingi vipo vya kufanya vya kuiongeza jamii katika maadili ya Kiislamu, na yeye ana kipaji kikubwa sana katika vitu vingi. Kwa hiyo tutashauri katika watu ambao wanasikilizwa sana kwenye ushauri, na mimi ni miongoni mwao. So nadhani tutamshauri mama ya Hashyat, tutakaa naye chini, tutajua tunafanya nini baada ya kumaliza hili jambo inshallah.
Yammy Yami TZ, tumekufikia. Tumekufikia.